Halo, mambo vipi? Mko poa? Yeah, unaweza ukagundua kwamba wanapungua. Wanapungua bwana. Wanapungua. Mungu ni mwema. Tunamshukuru na naona wanamalizia malizia msosi wa jioni. Saa hizi ni saa 1:30. Sio mbaya. Wengine wameshashiba wameenda kulala kule. Naona na maji wamekunywa kunywa kidogo. Tunaendelea tu, ni kwamba hatuwapi dawa nyingine, hatuwapi dawa yote zaidi ya maji tu ya kawaida, na tunaendelea kuwauza. Kuna mtu kaniambia acha kufuga kizamani, fuga kisasa, nunua keji. Kuna keji sijui za kienyeji zinapatikana hapa hapa TZ. Anafikiri mimi sizijui hizo keji, nazijua mpaka za Kichina, lakini nataka nifuge hivi hivi kizamani, maana inanilipa. Kwa nini nichukue keji? Keji zenu fake, keji zenu hazina maisha. Unakaa nazo kidogo zinaharibika, na zikiharibika kuja kuripia mnasumbua. Kwa nini ninunue keji wakati nina nyumba? Kwa nini ninunue keji wakati nina uwezo wa kujenga mabanda? Kwa nini ninunue keji? Keji zenu hizo za kopi kwa China hizo ambazo hazina mbele wala nyuma. Sitaki kujaza takataka nyumbani kwangu. Yaani sitaki kujaza takataka nyumbani kwangu, ndio maana sifugii hizo keji zenu. Nina mabanda yangu mazuri kabisa yananifaa. Lakini nina vyumba kama hivi unavyoviona vinanifaa. So do you get it? Do you get it? My friend, usije na lugha zako hapo, usije na lugha zako. Kufuga kizamani ndio nini? Kila kitu unachokiona leo ni marudio tu. Kila kitu ni cha zamani. Upo nyonyo. Kila unachokiona wewe leo mababu zako walishakiona na walishakipitia na walishakifanya. Upo, wewe una copy tu. Sasa unisikilize kwa makini. Nina mabanda mazuri, mabanda ya kisasa, hayana stress, hayanipi pressure. Lakini pia nina nyumba zinazonifanya niweze kufugia. Upo. Sasa ukiona nafugia nyumba kama hii, mnaiona eh? Ukiona nafugia nyumba kama hii, upo eh? Ukiona nafugia nyumba kama hii, basi ujue nina nyumba. Jua nina nyumba, sawa? Inanitosha na inanilipa. Upo. Sitaki hizo keji zenu ijaze takataka nyumbani kwangu. Upo. Upo. Upo nyonyo. Tulianza kufuga kuku wa kienyeji wale wa kizamani. Tukaanza kufuga haya makuku ya kisasa. Upo. Upo nyonyo. Usinizoe kabisa wewe. Tembea huko, kanyaga unavyokanyaga. Kanyaga kubwa kubwa. Kufuga kizamani maana yake ni? Wewe ni wa sasa, wewe si ni wa zamani pia. Tembea huko, kanyaga kubwa kubwa. Usije na lugha zako eh. Tena wewe unyamaze kabisa. Mimi natengeneza hela dogo. Acha kukurupuka. Mimi natengeneza hela. Nishakuwa na jirani yangu hapa na makeji hayo yakamshinda, yanaharibika kila siku, ameyapaki tu. Yamekuwa tu ni dustbin. Yamepakiwa tu, mfumo wa maji, sijui mfumo wa maji, mfumo wa maji which, mfumo wa maji nini? Hapa hakuna cha mfumo wa maji. Nawajazia maji wanamaliza, nasafisha vyombo vizuri, nawajazia maji wanamaliza, hakuna pressure. Nina maji mpaka chumbani, upo. Nina maji mpaka chumbani, nina matenki ya kuhifadhi maji, kwa hiyo sina stress, lakini nina kisima cha kupampu kabisa. Kwa hiyo sina stress na maji. Kwa hiyo sihitaji hiyo keji yako fake ianze kuja kunipa stress. Upo. Kesho utajifunza kuja na lugha sawa kama unafanya biashara. Kuwa na lugha ya kufanya biashara. Usije na ujinga ujinga wako umekurupuka kurupuka huko, unakuja tu kila mtu unamvamia vamia tu. This is my channel, man. Unapokuja hapa kuwa na nidhamu yako. Do you get it? Do you get me? Usizoee kabisa. Kafanya huo ujinga kwenye chaneli yako. Tangaza biashara kwa nidhamu, tangaza biashara kwa heshima. So unakuja na leta leta za kuleta. Kufuga kizamani maana yake nini? Kufuga kizamani mwenzako unalipa ada. Kufuga kizamani mwenzako unajenga. Kufuga kizamani mwenzako unafanya mitoko. Kufuga kizamani maana yake nini? Hivi ndo nimeridhika na hivi ndo natengeneza hela. So unaona hao kuku hapa wamepungua na wanazidi kupungua. Pesa inanifuata hapa hapa nyumbani.
Nafuga kizamani, lakini ndo pesa inanifuata hapa hapa. Upo. So quit, quit my friend. Quit behind me you Satan, quit. Shit. Ya, msimu wa kuvuna mpunga sasa ndo umekaribia, mwezi wa 6 huu ambao tulikuwa tumepanga wenyewe kwenda vacation na my daughter. But sasa kuvuna mpunga kumekaribia. Naambiwa kuanzia tarehe 10 hivi, tarehe 15 mpaka 20 inabidi tuvune mpunga. Na mimi nilipanga safari hii tuondoke na mwanangu tuende zetu Zanzibar tukapumzike at least mwezi mmoja. Turudi wiki ya mwisho ya mwezi wa 6 kumwandaa yeye kwenda form 5. Lakini sasa ratiba zimeingiliana kama nini. Imebidi nikae naye nimtulize, nimwambie sikiliza, nakupeleka Bongo. Nakupeleka Bongo, sisi tunakaa bushi, sisi tuko kijijini sana yani. Tuko kijijini huko ndani ndani kabisa huko. Ila tu Magufuli katuletea umeme mpaka kijijini, ndio maana tuna ujanja. So nimembembeleza, ambia basi nitachukua wiki 2 tu nitakupeleka Dar es Salaam. Tukienda Zanzibar tutachelewa wewe kuripoti shule, kwa sababu Zanzibar tuna familia zetu kule. Mamangu mkubwa akaolewa kule, kuna kina kaka zangu, kuna kina dada zangu. Kwa hiyo kukutana baada ya miaka mingi, mara nyingi wao ndo wanakuja bara, sisi huwa hatuendi mara nyingi. Sasa tukikutana manake tutapoteza muda mwingi sana kule, kiasi kwamba tukachelewa kumwandaa kwenda shule. Kwa hiyo nimemuomba tu twende Bongo, tufike mjini Dar es Salaam, tukazunguke zunguke kidogo, nimpeleke Mlimani City akachagua anachotaka, then turudi nyumbani. So tutainform tutakapoanza safari yetu, tutainform Kadala Team twende wote. Tumpeleke mrembo wetu vacation akapumzike kidogo, aka refresh mind, ili kwamba atakaporudi akili ya kukukuku ile iwe imetoka kichwani na awe fresh akijiandaa kwenda shule. Hilo tu kwa leo. Wanaotaka keji wakanunue, sina cha kuwashauri kuhusiana na keji. Kuna mtu mmoja amekuja hapa anatangaza keji zake, lakini hana lugha nzuri ya kutangaza. Kwa hiyo mnaotaka keji mkanunue, mtaziona wenyewe, mtatumia, mtaprove wenyewe. But me sina mpango wa keji. Mabandangu si mnayajua, mbolea yote inashuka chini, mimi nazoa tu mbolea najaza kwenye magunia, nauza mbolea kwa debe 3000, nauza gunia kwa nauza mbolea kwa gunia shilingi 30,000. Ninapata mbolea ya kutosha. Ndani ya mwezi napata gunia 3, gunia 4 kutoka chini kwenye uvungu wa banda langu. Kwa hiyo sina pressure. Niliwapatia kipindi ambacho tuna material ambayo tunatumia kutengeneza banda la juu ambalo litakusaidia wewe kukusanya mbolea yako yote idondoke chini na kuku wako wabaki juu salama salmini. Ni sikuweza kuimaliza ile video kwa sababu vifaa vingine sikuwa navyo. Nitawaletea part 2 ya vifaa vingine vya kutengeneza banda lako ili kwamba wewe uweze kuwa na banda lako la kudumu. Banda la kudumu, sizungumzii keji, nazungumzia banda la kudumu. Kama keji ya artificial basi ni hii inatosha sana hii. Hii ndo inaniingizia hela mimi hapa. Hii hapa single tu hizi mbili nimeziunganisha hapa, nazibomoa naziweka, nazibomoa nazipanga. Lakini banda la kudumu kama lile langu linaingiza kuku 1200 kwa wakati mmoja. Lina uwezo wa kuingiza kuku 1200 kwa wakati mmoja. Lile lina vyumba 4 separately, madirisha makubwa yenye nondo na wavu. Kwa hiyo wewe nitakuletea part 2 ya mabanda, lakini pia nitakuonyesha na banda langu pia, ili kwamba uweze kuangalia namna gani wewe utatengeneza banda lako. Nakupenda sana, kutakia usiku mwema, kila la heri. Endelea kufuga kwa afya yako, fuga kwa pesa. Usiishi na kuku, fuga kuku, uza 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 pesa.